Lakini Samia, we jua hivi ndugu yangu, mimi sio mimi ni Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Samia Suluhu, mimi ni Tundu Lissu jike, mimi Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Kwanza mimi Tundu Lissu wa kike. Hakuna jela utakonitishia mimi ya kunirudisha nyuma. Hakuna risasi utakaonitishia mimi ya kunirudisha. Yaani hakuna. Ndio kwanza unanitia moto.
Sasa hivi hamna kiumbe mwenye hasira kali na Rais Samia Suluhu Hassan zaidi ya Mange Kimambi ambaye yapata takriban kama masaa 48 hivi toka amefungiwa mtandao wake wa Instagram pamoja na WhatsApp kutokana na kwamba alikuwa anaweka maudhui fulani hivi ya uchochezi ya kuhamasisha maandamano ya D9 ama Disemba 9. Na sio yeye tu, Maria Sarungi pia ni mmoja kati ya watu ambao wameathirika na hicho kitu. Sasa upande mwingine bana, waliokuwa wakimfuatilia Mange Kimambi wanatamani kujua Mange anaendeleaje na mambo yake anayapangaje na vipi kuhusiana na maandamano ya D9. Sasa Mange bado anazidi kucharuka bwana, pamoja na kwamba mitandao yake ambayo ndio ilikuwa ndio njia yake bora ya kuwasilisha ujumbe kwa Watanzania imefungiwa, lakini bado ana avenue zake ambazo anazitumia kwa ajili ya kuweza kupambana na kufikisha ujumbe kwa wafuatiliaji wake. Sasa Mange hapa kwenye hii clip ambayo umetoka kuisikiliza amefunguka na kusema kwamba yeye hamna kitu ambacho anaweza katishiwa, yani Rais Samia Suluhu Hassan hawezi akamtisha kwa chochote, sio jela, sio risasi. Yani anasema kwamba yeye ni male version ya Tundu Lissu, sijui unanielewa. Yani anasema kwamba yeye ni Tundu Lissu wa kike. Mimi ni Tundu Lissu jike kama nikimnukuu alichokuwa anakisema. Lakini ukiangalia kwenye clip hiyo bado anaongea akiwa na hasira kali sana, anaongea akiwa na mihemko fulani hivyo kuweza kuonyesha kabisa kwamba hasira zinampalia. Juzi kati unakumbuka aliweka post fulani hivi ndefu akiwa anazungumzia kuhusiana na hotuba ambayo alitoa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na maandamano ya Oktoba 29, lakini pale chini alikuwa Rais Samia pia alikuwa amezungumza kuhusiana na baadhi ya wanaharakati ambao wanahamasisha vijana kuandamana wakati wao wapo nje ya nchi na kusema kwamba kuhusiana na maandamano ya D9 waje watakavyokuja, Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake wamejipanga. Sasa hili jambo kidogo lilimtia hasira Mange, lakini anasema kwamba inawezekana kabisa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan kila anapolala kitu pekee ama mtu pekee ambaye waga anamnyima usingizi ama waga anamuota ni Mange Kimambi, kutokana na kwamba anamtesa sana na anamhangaisha sana. Lakini sasa baada ya hapo ndio nadhani kwamba alikutana na mziki wa Rais Samia baada ya kusemekana kwamba TCRA ilituma ombi rasmi kabisa kwa Meta ambayo ndio kampuni ambayo inamiliki Instagram pamoja na mitandao kama Facebook na WhatsApp kwamba wafungie mitandao wa Instagram na wafungie pia na WhatsApp ya Mange Kimambi, sababu hivyo ndio vilikuwa vyanzo vya yeye kuweza kuwasilisha ujumbe wake kwa wafuatiliaji wake na kuweza kuhamasisha maandamano ambayo yanapangwa kufanyika tarehe 9 Disemba ambayo yamepewa jina maarufu la D9, au sio bana? Sasa hapa ameweza kusema kwamba yeye hatishiki na harudi nyuma, anasema kwamba hana kitu chochote ambacho kinaweza kikamrudisha nyuma kwenye harakati zake, sio risasi na sio pia swala zima la kusema kwamba atamsweka jela. Sasa kwa upande mwingine kumbuka kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan imemfungulia mashtaka ya uhaini moja, lakini pia amefunguliwa kesi ya utakatishaji wa fedha na uchochezi pia. Yaani kuna kesi kadhaa ambazo amefunguliwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan ambayo unaambia kwamba kesi iliweza kuahirishwa na kupigwa kalenda mpaka tarehe 28, nadhani kwamba 28 Januari ya mwaka 2026 ndio kesi itakwenda kusikilizwa baada ya kusemekana kwamba shauri la upande wa Mange bana alikuwa lijakamilika ama shauri la upande wa serikali, lakini pia ilisemekana kwamba uchunguzi ulikuwa hujakamilika. Sasa ilikuwa sio 100% kesi kwamba haikuwezesha kesi kuanza rasmi kabisa. Sasa pia upande wa Mange Kimambi huko umeakilishwa na mtu yote, sio wakili sio nani. Sasa wakasema kwamba kesi hizi kafanyika kwa kuwa kuna upande mmoja tu ambao umeleta mashtaka, alafu upande wa mshtakiwa hamna mtu yote ambaye anawakilisha pande hizo. Sasa bado nasubiri, maana vita bado ni mbichi sana baina ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Mange Kimambi, na hapa hivi nadhani kwamba ndio watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Mange wanatamani kujua next step, hatua ifuatayo ni hatua ipi? Nipe maoni yako pale kwenye uwanja wa comment. Bado naamini kabisa kwamba harakati za Mange Kimambi zitakwenda kuzaa matunda kwa mujibu wake yeye mwenyewe, atakwenda kufanikiwa kwa hiki ambacho anataka kifanyike, ama ndio kwanza upande wake anazidi kupoteza. Niambie maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.